Tanzania ni nchi yenye makabila mengi ambayo kila kabila linaongozwa na mila na desturi zake. Miongoni mwa makabila hayo yapo yanaendelea kuenzi na kudumisha mila na desturi hizo. Hadubini imeamua kukuletea ukweli kuhusu kabila la Wakurya lenye sifa ya kuthamini asili yake. Kabila hilo ambalo maskani yake ni kaskazini mashariki mwa Tanzania huko mkoani Mara. Ungana na wanahadubini wako wakujuze kuhusu funzo walilolipata katika wilaya ya Tarime. Karibu sana uweze kuungana nao.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana.
Tanzania, Tanzania, nchi yangu Tanzania. Tanzania ni nchi yenye makabila yasiyopungua 120, huku mkoa wa Mara pekee ukikadiriwa kuwa na makabila 20 yenye mila lukuki na ambazo hazijabadilika toka kizazi hadi kizazi. Kwa nukta hii Hadubini yafunga safari mpaka mkoani Mara, kaskazini mashariki mwa Tanzania. Kubwa hapa ni kujionea, je, ni kweli kabila hilo la Kikurya bado linatekeleza mila na desturi zake? Mwendo wa takriban siku 2 kutoka jijini Dar es Salaam ukatosha kunifikisha mkoani Mara, wilayani Tarime, karibu kabisa na nchi jirani ya Kenya. Safari yetu ikaendelea kuelekea kijiji cha Muriba, safari inayotawaliwa na fikra kuhusu namna wakazi wake wanavyohifadhi mila na desturi zao. Ni saa 4 za asubuhi na wasili kijijini hapa, na hii ni ngoma ya Litungu.
Kwa kule hapana. Kwa huku.
Baada ya kuupasha mwili joto kwa ngoma hii ya Litungu, sasa moja kwa moja napelekwa kwenye eneo maalum wanalopumzikia kina baba baada ya kazi. Kwanza nikataka kujua nini huwa kinafanyika hapa.
Pombe inaitwa manchopiri, ni pombe ya kienyeji. Inatengenezwa ni asili ya ulezi na kimera.
Yaani ni ulezi.
Hii ndio pombe ya kienyeji.
Kimera tu haichanganywi na vitu vingine, ni pombe tu yenyewe. Pombe ya ulezi. Ulezi wenyewe uliotengenezwa siku 6. Ndio tunaanza kutumia.
Aha, kumbe ni kilabuni.
Hii tunakunywa kwa kujifurahisha kama busara. Inasisimua hali zetu kiafya.
Hii ni pombe ya kienyeji, haina vurugu, haina matatizo. Tangu zamani ilikuwepo, enzi za babu zetu na bibi zetu zilikuwepo. Na hii ndio pombe asili inayotakiwa kunyweka, sio pombe ya chang'aa.
Nalazimika kujumuika na kina baba hawa kujionea mwenyewe pombe hii aina ya busara inanywewaje. Kwa mjini unaweza kuita mirija, lakini kwa Wakurya unaitwa mkenge. Aaka. Baada ya kujionea jinsi pombe hii ya busara inavyonywewa, sasa ni safari ya kuelekea katika kijiji cha Nkende, kitongoji cha Nyamitembe.
Mwenyeji wangu hapa ni Mzee Chacha Marwa. Mkoani humu pia kunaelezwa uwepo wa mila ya ndoa ya mwanamke kwa mwanamke maarufu nyumba ntobu. Je, ndoa hizi zinakuwaje? Na mtu anapooa anatarajia apate watoto. Je, wanapatikanaje? Endelea kufuatana na Hadubini kujua haya. Hapa ni kwa Mama Joyce Vincent ambaye ameoa msichana kutoka kijiji jirani ili amzalie watoto. Kwa nini?
Niliamua binti wangu, nilikuwa nimezaa binti wawili pamoja na, yaani nilizaa watoto jumla watatu. Kijana ndio alikuwa wa kwanza, baadaye nikazaa binti wawili. Baadaye yule kijana akafa. Baada ya kufa ndio nikawa binti ameolewa, nikaamua kuchukua msaidizi kama mkamwana wangu. Kaenda kwa wazazi wake tukaelewana, nikamlipia ng'ombe 6. Tukaja tukakaa naye, Mungu amemsaidia amepata mtoto wa kwanza na sasa hivi ana mimba ya pili.
Sasa na vipi kuhusu mtu ambaye anamsaidia kupata watoto? Huyo ni wewe unaamua ni nani au yeye mwenyewe?
Yeye mwenyewe ndio anaamua, siwezi kuamulia.
Na vipi kuhusu labda wale watoto, yule baba baadaye anaweza anaweza karuhusiwa kuwachukua wale au inakuwaje sasa?
Kuchukua wale watoto? Haruhusiwi. Haruhusiwi. Yaani pale haruhusiwi, ni kama tu anasaidiana maisha naye. Hawezi akaruhusiwa kubeba watoto wake. Kwa sababu wale watoto tayari ni wa kwangu, nimewatolea mali. Yaani nilipotolea mama yake mali, so nimechukua na wale watoto kwa sababu wote ni wa kwangu.
Mtazamaji wa Hadubini, umemsikia Mama Joyce akielezea jinsi ambavyo utaratibu ambao umeufuata mpaka kumpata mkamwana ambaye ana kwa ajili ya kumzalia watoto. Mkamwana wake ni huyu anaitwa Gati. Hebu atueleze labda anaizungumzaje mila hii hasa ya Kikurya. Hapa nampa kibarua cha ukalimani mwenyeji wangu.
Na chirata agatuna mukamwana nditabire ngadiga mutsuri kigasi.
Gati anasema hivi, huyu mama mkwe wake alikwenda nyumbani kwao kwa wazazi wake, akaenda akadai kwamba anahitaji mkamwana. Wakaongea na wazazi, wazazi wakakubali, na huyu binti alipoulizwa naye alikubaliana kwamba mimi niko tayari.
Wewe unaielezeaje sasa binafsi, ni mila nzuri au wewe kama wewe unaionaje?
Mbuya kuma.
Gati anasema kwamba kuolewa kuja kwa huyo mama hajaona ubaya wote, anaona kwamba yeye kwake ni vizuri tu.
Mita 500 hivi kutoka hapa namtembelea mama mwingine Ruby Marandi.
Sisi tulikuwa hatuna mtoto wa kiume. Tukaona tukatafuti, tukaona ngoja tutafute mtoto waje wao wanatusaidia saidia hapa. Sasa hatuna mtoto wa kiume. Si mimi mwenyewe nilizaa watoto wa kike hao watatu. Sasa watoto wa kiume ndio sikupata mtoto wa kiume. Ikabidi tutafute watoto wao wanatusaidia saidia hapa nyumbani. Angalau nao wanaweza wakata wakazaa hata mtoto wa kiume, mwisho atatusaidia. Hawa eti watu wanajiamulia tu wanaenda kutembea tembea. Hamna, kama hapo ni mimi tu nimewatuma wameenda kupalilia kwa mama mdogo wao huko Ngongole. Lakini hawana majukumu ya kujipangia eti wanatoka toka wanaenda wenyewe hamna.
Na vipi sasa kuhusu mtu ambaye labda wanataka kuzaa naye, ni wao wanachagua ama wewe unataka unapenda labda apate mtoto na nani hivyo?
Sasa si unajua watoto wa siku hizi hauwezi ukampangia kwamba na kulazimisha kaa na huyo, hapana. Ni mwenyewe anayependa, watakayependana watazaa naye.
He? Kumbe wake wawili inawezekana hata kwa nyumba ntobu. Nazungumza na wasichana hawa ambao wameolewa na mama huyu Lucy Malandi na mke mwenzie, wanaelezeaje maisha ya kuolewa nyumba ntobu?
Mimi nimekubali mimi mwenyewe mwanamke anioe. Sasa mimi naona mwanaume atakuoa atakutesa, ili yote anafanana.
Ili ukautulie, uwe ni heshima, kila kitu chote anakutendea. Unasema hayo yote anafanana tu, kuliko mwanaume atakuoa atakutesa. Wengine ni kichaa, mwingine atakupiga. Hapo unakuta huko na uhuru wako. Ukila mboga hata hauna mboga hauna mafuta, utakubali na maisha. Si unapenda maisha ya mwenyewe. Sasa utafanyeje? Maisha tu tunakula maisha. Hivyo mimi ndio mkamwana wa kwanza. Nimekaa na yeye. Haya, akatafuta akawa yule yuko kule anakuja. Sasa hivi naona hata mji hata watoto wanapiga kelele, hata yeye anashukuru. Ana mtoto wa kiume, yuko na mabinti watatu tu. Hao ndio wamempa ng'ombe, akaolewa mkamwana wa kwanza, mkamwana wa pili. Maisha tunakula, baba mkwe amesha kufa. Sasa tunabaki sisi wenyewe.
Mama alikuja nyumbani akaeleza hali halisi, shida yake na tabu alizonazo, akaeleza wazazi wangu, wazazi wakamsikiliza na wakamuelewa, na ambapo ni ndugu yetu, akaona hivi ni bora huyu mtoto aende amsaidie, kwa sababu yule mama amelia sana, kabidi afanyeje, aje apewe wazazi wangu vitu, ndio nikafika hapa.
Vitu gani mfano alipewa?
Ni ng'ombe.
Ngapi?
Ng'ombe 5.
Sasa wewe unaizungumziaje mila hii?
Hii mila inafaa hasa kwa ambao wakupata watoto wa kiume na ambao wakuzaa kabisa moja kwa moja, kwa sababu sisi kama sisi tunawasaidia sana. Kama huyo mama alikuwa analia sana, hata nilipokuja alikuwa ananipatia hadithi zake alivyokuwa na mateso, lakini sasa hivi wanasema anaendelea tu vizuri. Hata wa kwao hapo wanasema hivi huyu mama amemsaidia sana. Kwa hiyo hata huyu mama hana uwezo wa kufanya kazi nzito kwa sababu mwili wake uruhusu, lakini sisi tuko kama watoto wake tunamsaidia kazi.
Nje ya nyumba hii nazungumza na kijana Marwa ambaye ndiye baba wa watoto wa Lucy, huku naye akiwa tayari ana mke wake wa ndoa na watoto.
Sasa mtoto mke wangu anafahamu vizuri. Niliongea naye tukakubaliana naye. Nikienda nataka niende, namwambia mke wangu nataka niende kwa bibi mdogo. Tunakaa, kama akikataa sasa akataa, ananiambia yaani hata kama utarudi hata ni siku nyingine narudi. Sasa mtoto si, ni familia nyingine. Akii kwenda mbele sio nikakataa, sio wa kwangu. Kwa mila zetu mtoto kama ukizaa hata nje huwezi kwenda kumtafuta mulete nyumbani. Hakiwezekani hivyo.
Najiuliza maswali mengi hapa. Je, ndoa hizi zinakubalika katika jamii? Je, haki ya mama anayezaa watoto iko wapi? Kibiolojia, mtoto hawezi kuzaliwa bila baba, na kisheria mtoto ana haki ya kumjua baba yake. Je, haki ya watoto wanaozaliwa katika nyumba ntobu iko wapi?
Katika Hadubini wiki ijayo.
Kupatikana mwanaume inakuwaga ni kazi. Kupata mwanaume unaweza kumchukua hata mwanaume kata ni mjambazi.
Baada ya kujifungua alivujwa na damu sana, hatimaye alipoteza maisha.
Usikose mwendelezo wa makala haya yanayohusu mila na desturi za kabila la Kikurya.
Ama kweli jasiri haachi asili. Ni dhahiri sehemu hii ya kwanza ya makala hii ya safari ya Hadubini mkoa wa Mara inathibitisha hilo. Usikose kufuatilia sehemu ya pili katika mfululizo huo ambao utakupa picha halisi kuhusu utaratibu wa kuenzi mila na desturi katika kabila la Wakurya.